Moja ya malengo makubwa ya klabu soka ya Wekundu wa Msimbazi msimu ujao ni kurudisha ufalme wao mara baada ya Mo Dewji kurejea kwenye kiti cha mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi baada ya Try Again kujiuzulu. Sasa ni kwamba inaelezwa kwamba za chini ya kapeti kule nchini Zambia, Magori ameshamalizana au ameshamsainisha winga Joshua Mutale kutoka klabu soka ya Power Dynamos ya kule nchini Zambia mkataba, lakini pia inaelezwa kwamba amewaita chemba au amewaita pembeni wachezaji wawili, akianza na kiungo kweli kweli, kiungo jiwe kweli kweli Kevin Kapumbu, kisha baadaye kumuita beki wa kati Tandi Mwape. Zesco ya pale Zambia ilikuwa inapambana kuwaongezea mikataba Mwape pamoja na Kapumbu ili kutengeneza ukuta imara kwa ajili ya msimu ujao itakaposhiriki mashindano sawa na klabu soka ya Simba, nazungumzia kombe la shirikisho barani Afrika. Zesco inacholia ni kwamba mastaa hao wawili wa timu ya taifa ya Zambia wamekuwa wasumbufu ghafla kuendelea na mazungumzo, wote akitajwa kutiwa kiburi na Simba kupitia mazungumzo na Magori. Na utakumbuka kwamba Magori yupo kwenye ile bodi ya wakurugenzi ya klabu ya soka ya Simba, yupo kwenye ile listi ya wale ambao watakuwa kwenye ushauri kwenye bodi ya wakurugenzi ya klabu ya soka ya Simba. Kapumbu amekuwa hataki kupokea simu. Tunataka kumuongezea mkataba, huku pia Tandi Mwape naye pia tulikuwa tunakwenda naye vizuri, lakini amekuwa ajibu tena simu zetu, na wote wawili walionekana na kiongozi wa klabu soka Simba alipokuja hapa. Amesema moja ya kiongozi wa juu wa klabu soka ya Zesco ambao ni mabingwa wa zamani wa soka pale nchini Zambia. Bwana, ndio hivyo kwamba mara baada ya kumalizana na Mutale, sasa ni kwamba za chini ya kapeti Kapumbu pamoja na Mwape huenda pia wakasajiliwa na klabu soka ya Wekundu wa Msimbazi. Mimi naitwa Godson Jackson, weka maoni yako hapo chini tuweze kwenda sambamba kabisa, lakini kumbuka kwamba hii hapa ni Mvumo TV, tunavuma kwa uzuri kabisa on time.